Miezi ngapi? 3 months. Muanze kuhesabu kutoka leo. Mnanisikia? Mwezi ngapi? Hii barabara itakuwa imebadilika, nimeweka lami iko sawa sawa. Na dunia hii yote mimi nataka niwahakikishie, we are going to change this Kibera iwe ni mahali pazuri. Tunaelewana jameni? Mumehangaika siku mingi, lakini majira na masaa ya kubadilika imefika. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Si muliona nilienda kuhamisha watu wa Mukuru huko, nikakuja nikawapandisha kwenye ghorofa. Nyinyi mjipange, ghorofa yenu ninajenga hapo, mutaenda kupanda ghorofa muishi huko. Tuko pamoja bwana? Tuko pamoja? Tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee tusiendelee? Tuunganishe Kenya, tuendeshe maendeleo, tusafishe Nairobi, tuwapangie manyumba, watoto wenu wasome, tuhakikisha kwamba kila mmoja wenu anapata matibabu. Basi mimi sitaki kusema sana. Mimi nataka niwaambie vile vile poleni. Kuna ndugu zetu walichomekewa hapa kwenu, na mimi napitia pale kusema pole na kuwapatia usaidizi, na nimekubaliana na gavana ya kwamba hapa Kibera hii lazima tuwe na fire station, ndio moto ikitokea zima moto inafika kwa madakika. Na wewe gavana, nitakusaidia, tutakupatia ardhi ujenge fire station, ndio moto ikitokea Kibera manyumba isichomeke tena. Tunataka tuhakikisha kwamba there is fire station. Kibra hoye! Kibra hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuungane, tushirikiane. Sasa iko wangwana pale ati wa siasa mfululizo. Nyinyi ni watu wa siasa mfululizo ama kazi bila break? Munasema ni siasa mfululizo ama kazi bila break? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Bas, mambo ni hivyo. Wacha nimpatie gavana wetu atusalimie jameni. Wapi nduru ya gavana Sakaja? Basi, hamjambo. Basi mimi nimefika hapa leo kwanza kuwaambia pole.